Mimi nimefika hapa Uasin Gishu kwa sababu ya ile kazi mulinipatia na serikali yetu ya Kenya Kwanza. Hiyo kazi mulituambia ya kwamba tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie Kenya inabadilika kwa mapenzi ya Mungu. Ile kazi mlitupatia inatembea kama risasi. Mnanielewa? Wachana na wale wako wa mitandao wanasema fitina, wanasema uongo, wanaendesha porojo. Mimi nataka niwaambie wale, kwa sababu hawataki Kenya iendelee mbele. Mimi nawaambia Kenya itaendelea mbele kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yenu. Mimi nataka niwaambie, those who are sabotaging or believe they can sabotage the development of our nation, the progress of Kenya, I want to tell them for free, they will not only fail, but they will fail miserably because Kenya will go forward. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Leo mimi nimekuja hapa katika project hii ama program hii, na hii program ni ya Uasin Gishu na ni ya Kenya mzima na ni ya Kesses na ni ya constituencies zile zingine zote za taifa letu la Kenya. Kwanza mimi nataka muelewe, leo tumefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tusukume stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi zaidi. Tulikubaliana, hatukukubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, nikiongea na nyinyi, serikali ya Kenya tumetafuta pesa bilioni 36 ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi 464,000 katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili pia tuna negotiate kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaendelesha hiyo program. Target yetu kwa miaka 3 ijayo ni kuunganisha wananchi milioni 1 wengine wapya katika huduma ya stima kila sehemu ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hiyo ndio kazi mlitupatia, na mimi nawahakikishia hiyo ndio kazi tutatimiza, na hiyo program inaendelea. Nikiongea na nyinyi saa hizi, mumeona magari za hapa. Nimetoka hapa kijiji yenu hii, nimekutana na mtu anaitwa Simon Arap Nyango hapo, yeye na wenzake wa hapo tumewapatia milioni 14, tumeunganisha manyumba 386 kwa huduma ya stima. Hiyo program iko complete na hii ingine inasonga mbele. Tunaelewana jameni? So let me tell the country that this country is making progress, and the progress of Kenya will not be sabotaged by saboteurs who are against the progress of our nation. This country is moving forward.